Kuna maeneo yanayoweza kuathirika na suala hili kabla sijafika katika njia ya kujikinga. Upotofu, al-inhiraf an manhaj al-haqi au al-manhaj as-salafi. Huu upotofu huu unaweza ukaingia kwenye itikadi, ikaathiri itikadi yako, ukatumbukia imma kwenye bid'a au kwenye shirki, wal billah. Kwa hiyo pale unapofuatilia mambo, wamfuatilia huyu, wamsikiliza yule, alafu huna taa ya kumilika, huna muongozo unaokuongoza, kwa sababu Muislamu lazima awe na muongozo na vipimo vya kubainisha haki na batil, sio akili yake peke yake, bali muongozo wa kidini. Mtu anasema sasa ina maana mimi kwa umri wangu huu mtu anataka kunidanganya? Wadanganyika kirahisi tu wewe. Wewe rahisi tu kudanganywa. Umenifahamu? Usijiaminishe nafsi yako kwamba mimi mtu hawezi kunidanganya. Hapa nilipofikia hapa, fika mara mbili yake utadanganywa tu, maadamu huna muongozo wa kukuongoza kwenye haki, huna mizani ya kupambanua baina ya haki na batil. Muislamu aliye na mizani na vipimo vya sawasawa, kwa maana kwamba ana ilmu ya kujitambua na kuitambua dini yake, lakini pia ana mfumo na manhaji sahihi iliyojengwa katika misingi imara. Akisimama mtu wa batil, akianza tu ajua huyu khurafi, huyu Shia, huyu kadiani, moja kwa moja kashajua huyu mwelekeo wake vipi, huyu anataka kusema nini, huyu ameanza hivi, huyu anataka kusema hivi. Tayari ana mizani ya kupambanua. Sasa kama huna mizani, alafu mwenyewe wasikiliza yoyote unayemtaka, unayejisikia, kwa sababu ana sauti nzuri, kwa sababu ana uwezo wa kuelezea vizuri, kwa sababu akizungumza Kiingereza chake wakielewa sana, wamuelewa sana huyu shehe, mimi namuelewa sana huyu shehe, mimi huyu shehe namuelewa sana huyu. Si unaona kuna namna hiyo kishajichagulia, mimi bwana hapa mimi uniambii kitu. Kwa huyu uniambii, mimi namuelewa sana. Lakini kwa kipimo kipi? Huna. Hatari yake kwenye jambo hilo, unaweza kuathiriwa katika upande wa itikadi yako, ima ukaingia katika bid'a au ukaingia katika shirk. Ukaingia kwenye bid'a au ukaingia kwenye shirk. Hapa pana mambo mengi mengi ya kuyaeleza na mifano mingi kutoka kwenye mitandao ya kueleza, mengi mingi sana, na namna watu wanavyopotoka katika jambo hili na kuingia katika, wengine wanaingia katika wahdatul wujud, wengine katika alhulul, wengine katika kadha. Hizi ni lugha za kisheria za Kiislamu huko. Kuna watu wana itikadi inaitwa alhulul. Alhulul ni watu wanaitakidi kuwa Mungu anaweza kuingia kwa mwanadamu. Sawa? Alhulul, kwamba Mungu kaingia kwa binadamu. Huyu ni binadamu lakini ndani yake kumeingia uungu. Kwa asema kwa jina la Mungu. Sawa? Lakini mwanadamu. Itikadi hizo ziko na kuna baadhi ya makundi wanayo, lakini wewe huwezi kujua. Na kuna itikadi ya wahdatul wujud. Wahdatul wujud kwamba vyote unavyoviona wewe, ukiona hivi umemuona Mungu. Mungu yuko kwenye vyote. Ukitazama jua, ukitazama mwezi, ukitazama mtu, ukitazama ng'ombe, nguruwe, kuku, paka, nani, unamuona Mungu. Wako watu wana itikadi hii ambayo wahdatul wujud. Lakini kuna watu wana itikadi ya wahdatul adyan na wanaifanyia kampeni muungano wa dini zote za wana wa Ibrahim, wakatengeneza mikusanyiko yao na mikutano yao kwa jina la maridhiano, kwa jina la sijui la kufanyaje. Waislamu waenda huku, Wakristo waenda huku, wafanya hivi, yani mambo kama haya, mambo yapo yanafadhiliwa na Amerika. Lakini yote ni kutaka kuudhoofisha Uislamu na dini mseto wanataka kuleta. Yote kwa sababu ushajua dini hii imefeli, hii imefeli kwa walimwengu, iliyobaki ni Uislamu. Sasa ili Uislamu uishe lazima tuuchanganye na hizi nazo. Lakini wanakuja na falsafa na fikra za ajabu kiasi ambacho wewe huwezi kukubaini. Kwa hiyo kuna hatari ya kuingia katika shirk, ashirku billah wal billah, Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatasamehe mtu akifa na shirki, Allah hatamsamehe. Allah hatasamehe kushirikishwa yeye na kitu chochote. Lakini pia katika ibada hatari inaweza kupata kama ikiwa umepatwa na inhirafu katika ibada ni kukataliwa amali. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Yoyote atakayetenda amali ya aina yoyote, ibada ya aina yoyote ambayo haiko katika mafunzo yetu na utaratibu wetu, amali hiyo itakataliwa, itarudishwa, haitakubaliwa. Hata kama wewe utaona ni nzuri, wajua mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nimefundishwa mimi na shehe wangu nifanye hivi na vile, lakini kama haiko katika amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake, hiyo haitakubalika. Katika akhlaq hatari yake itakuja katika kuenea imma ghulu au tafriq. Maana yake ni nini? Ukipotoka katika upande wa akhlaqi za kidini, ima utavuka mpaka, utavuka ule mpaka uliowekwa na sheria. Pengine ukamuona Muislamu mwenzako kafiri kwa sababu ushajazwa fikra. Wajua hawa Waislamu hawa hapa wote sio Waislamu, wote makafiri. Hawa viongozi watawala wa Kiislamu wa nchi za Kiarabu wote wanafiki hao, wote makafiri hawa. Kwa nini? Hawa makafiri hawa. Hawa sio Waislamu hawa. Hizi ni fikra wanazo Waislamu wengi kwa sababu ya matukio fulani. Limetokea hili, basi yule kafiri, yule si Muislamu, yule mnafiki. Na pengine baadhi yenu hapa mpo. Watu wa Gaza uliwa kule bwana, Waarabu wamekaa kimya, wanafiki wale, makafiri. Kwa hiyo kuna hatari ya kupotoka kiakhlaq ukaingia kwenye ghuluu. Ghuluu ni kuvuka mpaka, ukakiweka kitu zaidi ya mahali pake panapostahiki. Ima kwa kumweka mtu kwenye daraja Muislamu ukamweka kwenye ukafiri, au kafiri ukamfanya kuwa ni Muislamu, pia ni ghuluu. Kama vile kumpa Isa mwana wa Maryam sifa za uungu kwamba yeye ni Mungu, hii ni ghuluu. Au kumpa Mungu Allah Jalla wa Ala sifa za kiumbe, kumfanya Isa mwana wa Maryam, Uzair na wengineo. Kwa hiyo kuna hatari za kiakhlaq zinazotokea, au kuzembea katika jambo la dini, ikawa wewe kwako wewe hata jambo la ukafiri kwako wewe waliona sawa, si jambo hili si ukafiri, na bwana kila kitu kufuru, mziki pia ufai mziki, bwana. Unaona, hii ni hatari ya kupotoka kiakhlaki katika dini. Unaweza ukazidi ukaharamisha yaliyohalalishwa, au ukazembea zaidi ukayaona ni halali yaliyo haramu. Leo kuna Waislamu wangapi ukiwatajia swala la mziki, mziki pia haufai, bwana itakuwaje bwana sasa? Muislamu leo ahoji kwamba je, mziki pia bwana, mmezidi sasa. Unajua Uislamu wa siasa kali huo. Siasa baridi ni ipi? Ndio ya Bongo Flava au Bolingo, Singeli, sijui vitu gani. Ndio hiyo taarabu na vitu gani? Ndio Uislamu ule wa kawaida sasa. Unajua wewe Uislamu wangu ule wa kawaida. Wa kawaida ni kukubali mziki, umealikwa mahali kwenye harusi basi siku moja moja wacheza, ndio kawaida, yani usiwe siasa kali. Sasa huu wa kawaida ndio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au huu wa kawaida ni wa babu yako? Lakini ni upotofu umeingia katika akhlaq. Na akhlaq ina pia vile vile kufisidika miamala ikawa mibovu kwenye kuuza na kununua, kukopeshana. Yani mtu kukopa alafu kuwa halipi ni kitu cha kawaida tu. Walipo utalipa vipi bwana? Atakuja na maneno matamu, mkopeshe bwana, wajua mimi ndugu yako hivi hivi hivi, haya mpe. Ukishampa basi ulipo wewe. Wewe samehe, shukuru Mungu.
Mtasumbuana na pengine urafiki utakufa kwa sababu ulimkopesha, mpaka utajuta kwa nini nilimkopesha. Akhlaq, hatari yake inapokuwa imefisidika inakuwa namna hiyo. Muda naona unasogea sana. Na mingine hatari yake katika wahda wa umma, ule ikiingia hatari zikaja kwenye itikadi, kwenye ibada, kwenye akhlaq, lakini pia katika mshikamano wa umma wa Kiislamu. Upotofu wa kitabia, upotofu unaweza kuingia katika mujtama, basi unaweza kuathiri watu kuiacha ile manhaji ya haki, unaweza kuathiri katika upande wa kudhibiti umoja wa umma, pakaingia mifarakano isiyokuwa na misingi yoyote, haichungi misingi ya haki. Sisi tunataka tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutengane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo. Sisi Waislamu tumewekewa kitu cha alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Mtu anapoharibu katika jambo la dini, nitamchukia kwa kadiri ya vile alivyoharibu. Lakini pia kutaingia swala la atahazzub, kuweka vikundi vikundi, hiki kikundi changu hiki, chama changu hiki, na at-ta'assub al-a'ma. Pataingia ukabila, umiji. Hatari hii ya watu kupotoka katika njia ya haki, ikawa huyu anambagua huyu kwa sababu ya chama, au huyu na yule wanabaguana kwa sababu ya kabila. Yule sio kabila yangu mimi, huyu nampenda kwa sababu mtu wa kabila langu, hata kama amepotoka. Huyu ni shekhe wangu kwa sababu mtu wa kabila letu, au huyu ni mtu wa kwetu. Mtu anamtetea mtu wake kwa sababu ni mtu wa kwao. Miongoni mwa sehemu za hatari zinazopatikana kwenye kupotoka kwenye manhaji hii ni kuingia hatari katika umoja wa umma wa Kiislamu. Ikafikia wakati watu wanateteana na kunusuriana kwa sababu ya makabila yao au kwa sababu ya miji yao. Nimezitaja kama sehemu nne hivi zinazokuingiliwa na upotevu. Sasa njia za kukinga jambo hili, moja katika njia ya msingi kabisa ni kutafuta ilmu, ni kusoma dini katika misingi yake yenye kutegemewa. Dini yatakiwa isomwe, tujue misingi ya dini sahihi kutoka kwenye vyanzo vyake sahihi. Sheikh Abu Hashim Allah yahfadhuhu hafidhahu Allah Ta'ala atakuja kuzungumzia suala la ilmu, lakini shikeni maneno haya. Sisi tunatakiwa tuisome dini tena kutoka kwenye vyanzo vyake sahihi, kwa njia zake sahihi. Lazima tuisome dini, na moja katika namna ya usomaji wa dini ni kumchagua mwalimu anayefaa, kwa sababu inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Imam Muhammad bin Sirin, babake alikuwa sahaba, yeye si sahaba, ni mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa masahaba radhiallahu anhu, akiitwa Muhammad bin Sirin. Anasema hii elimu hii mnayoiona hii ya dini ni dini, basi tazameni dini yenu mnaichukua kutoka kwa nani? Hii elimu mnaichukua kutoka kwa nani? Hili ni jambo la msingi la kufahamu. Lakini pia elimu ina taratibu zake, kuna mwanzo na katikati na mwisho, upeo wa mwisho kabisa. Sasa usiruke katikati kabla hujaanza mwanzo, kwa sababu wanawazuoni wamesifiwa kwa sifa njema, na sifa njema yao ni kuwalea watu kutoka kwenye elimu ndogo za chini mpaka kufika elimu za juu. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, lakini kuweni wanawazuoni walezi. Nyinyi Waislamu mnachoamrishwa ni kuweni wanawazuoni walezi wenye kuwalea watu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akatafsiri ar-rabbani ni alladhi yurabbi an-nasa min sighari al-ilmi ila kibarihi. Murabbi ar-rabbani ni yule anayewalea watu kutoka Elimu ya mwanzo chini kabisa mpaka elimu kubwa, kwa sababu ndivyo mtu anavyotakiwa aanze kusoma mwanzo kabisa. Bismillah, waanza kama wenyewe wanavyosema Waswahili kwamba alifu na kijiti, waanza mwanzo kabisa, hatua ya mwanzo kabisa, unakwenda kidogo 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 kidogo, unapanda. Una kitu kinaitwa at-tadarruj, unapanda kidogo kidogo, kutoka hapa unakwenda hapa, kutoka hapa unakwenda hapa, kutoka hapa unakwenda hapa, mpaka ufika mahali unaona sasa kumbe elimu ndiyo hii. Wasikia ladha ya elimu ile tamu na raha ya kielimu, waisikia katika nafsi yako, kiasi ambacho mtu hawezi kukutoa kwenye jambo hili. Kwa ufupi ni kwamba elimu ya dini ina raha na starehe ambayo hawezi kuijua ambaye hajaionja ladha ile. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wakati fulani alikuwa akiyapitia masaili ya kiilmu, amekaa kando kando ya mto, wengine wanasema amekaa kando kando ya maji yake, na mkate wake mgumu, mkate mgumu kabisa, auroweka kwenye maji, huku mwenyewe anafuatilia masaili, anakula. Anasema lau alima almuluk wa abna'u almuluk ma nahnu alayhi lajaladuna bisuyuf. Lau wafalme na watoto wao wangelijua ile raha tulionayo sisi, wangetushambulia kwa mapanga ili watupokonye raha hii. Sasa elimu ukiisoma kwa misingi yake na ile tadaruji, hatua baada ya hatua, ina ladha, ina utamu. Lakini ukiisoma kwa mabaka mabaka, papa hapa pale pale, uje, haina raha na haitakusaidia, itakudhuru. Kila siku utaona kila kitu kigumu. Nimesema hayo yatakuja kuelezwa. Lakini kitu kingine katika wasaili alwiqaya ni atamassuku bilkitabi was sunnati bifahmi as-salaf as-salih, ni mtu kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika ile jambo la ilmu, kwa sababu kuna nukta chache tu za kukamilisha hapa, kutilia nguvu, si mada yangu ilmu, lakini miongoni mwa kinga muhimu kabisa za kukukinga wewe na inhiraf ni ilmu. Sasa kuna kitu nitakachokitaja kama kwa munasaba tu, kwa munasaba wa jambo hili. Sisi sote tunafahamu, kila Muislamu utakayemuuliza utamsikia akielezea kwa njia ya kujisifu, kuwatambia wasiokuwa Waislamu kwamba Uislamu ulienea katika zama za mwanzo mpaka ukaifika Spain. Tulitawala Ulaya sisi bwana. Uislamu ulikaa Ulaya, si ndio hivyo? Watu wote wajua katika Uislamu, hata kama hajui ile historia kiundani ilikuwaje. Sasa mimi nataka nieleze kwa mukhtasari tu, Waislamu wa mwanzo kabisa, baadhi yao wakiwa ni masahaba, akiwepo sahaba mmoja akiitwa Uqba ibn Nafi'. Sheikh alihutubu jana hapa alitaja hadithi ya Uqba ibn Nafi' ambayo akhrajahu Muslim. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia masahaba, ayyukum yuhibbu an yaghduwa ila Buthana au ila al-Aqiq fayati minhu binaqatayn kawmawayn min ghairi qati'atin wala ithm. Qalu ayyuna la yuhibbu dhalika ya Rasul Allah? Faqala an yaghduwa ahadukum ila al-masjid fayata'allama minhu ayatayn khairun lahu min naqatayn wa thalath khairun lahu min thalath wa arba' khairun lahu min arba' wa min a'dadihinna min al-ibil. Sahaba aitwa Uqba ibn Nafi'. Uqba ibn Nafi' huyu radhiyallahu anhu ni katika masahaba waliotoka jihad fi sabilillah, wakaja mpaka kaskazini mwa Afrika. Wao ndio walioleta Uislamu kaskazini mwa Afrika. Hiyo Afrika yenyewe, Afrika ni Tunis, nchi ya Tunisia, ndio Afrika hapo. Wale watu walioko Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, yani ile kaskazini, si Waarabu asili yao, ni watu waitwa Amazigh, Babaz, Barabira, yani mabarbar, wenyeji wa sehemu ile. Masahaba wakaja wakaingiza Uislamu pale, watu wakasilimu, lakini hawakusogea sana ndani huko, wakakaa kiasi walichokaa, dola ikapata nguvu pale, alhamdulillah.
Ukajengwa mji wa Qairawan. Wakati wa daula ya Bani Umayya, Uislamu ukaendelea katika miji ile ya Afrika ya Kaskazini. Pia Uislamu ukafika huku kwetu katika mwambao wa Afrika ya Mashariki katika wakati wa Abdul Malik bin Marwan. Katika Bani Umayya vile vile, daula ya Bani Umayya, walikuja watu katika kipindi hicho wakaleta Uislamu katika miji hii mwambao. Lakini kule walifika masahaba hasa, huku kwetu hawakufika masahaba zaidi ya kufika Ethiopia wakati wa Mtume swalla salam, kisha wakarudi zao Maka, wengine wakarudi wakati Mtume swalla salam yuko Madina, lakini haikupokewa kwamba kuna sahaba alichomoka pale Ethiopia Aksum akaja huku Afrika Mashariki. Ni dhana dhana tu ambazo hazina ukweli katika historia ya Kiislamu. Tuyache haya. Alhasil, baada ya muda baadhi ya watawala wakawa wanauingiza Uislamu katika miji ya Amazigh, Barabira, kwa nguvu sana. Ikawa akishafungua mji huu hapa, waingia waingiza watu kwenye Uislamu, watoka waenda mji mwingine. Sasa wakitoka wakirudi huko wametoka wameritadi, mara vita vita vita, wapiga tena warudi kwenye Uislamu. Ikawa ni jambo kubwa sana, mpaka alipokuja mtawala mmoja akiitwa Musa ibn Nusair. Musa ibn Nusair akafikiria, kwa nini hawa watu wanaritadi? Yeye akapiga marufuku harakati zile za haraka haraka, akasema hivi, tunakwenda kuwalingania watu kwenye mji fulani, tukifika tunapiga kambi, tunawasomesha dini mpaka waijue. Ikawa akifika kwenye mji anakaa pale, kama amefika Tripoli mathalan, akaa anawasomesha watu, anaagiza masahaba kutoka Sham, kutoka Misri au tabi'in kutoka Sham, kutoka Misri, kutoka Yaman, kutoka Hijaz, joni, wanakuja wanasomesha watu dini, wameelewa, tunahama mji mwingine. Wakaenda mpaka Sahara ya Magharibi huko Morocco, mpaka katika miji ya Casablanca huko, wakaichukua miji yote ile. Lakini ikawa sasa watu wana ilmu, wameukubali ule Uislamu kwa ilmu. Kwa sababu hiyo sasa ndio wakapatikana kina Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad ni Barbari kwa Mwarabu, ni kamanda mkubwa kabisa, aliingia kwenda kufungua kule katika nchi za Spain, Andalus. Andalus ikisemwa ni nchi mbili, sio nchi moja. Kwa sasa ni nchi mbili. Ikisemwa Andalus ni Hispania na Ureno, ndio Andalus yote ile ni Andalus, Hispania na Ureno, Portuguese. Lisbon, Uislamu ukafika Lisbon, lakini kwanza ulianza kufika Barcelona, Madrid, Cordoba na miji hiyo mpaka kaskazini magharibi mwa Ufaransa, bado kilomita 75 kuingia Paris. Wakasimama pale. Walipojaribu palitokea mauaji makubwa sana pale, Waislamu wakajizuia pale, lakini ikawa miji yote ile iko, lakini njia waliokuwa wakiitumia ni kuhakikisha kila wanapofika wanapiga kambi, wanawafundisha watu ilmu, waufahamu Uislamu, waupokee Uislamu kwa ilmu, si kwa mabavu, kwa ilmu. Ndio pale likaingia jeshi la watu 50,000 katika Amazigh, Spain, wakapatikana ushindi mkubwa. Wanawazuoni wanafananisha ushindi ile kama ushindi wa Al-Qadisiyah, ushindi mkubwa wa kuiteka Spain, Amazigh 50,000 walioslimu, lakini baada ya kuusoma Uislamu. Lakini angalia tatizo leo, watu walipokuwa hawakuusoma Uislamu, kila baada ya muda mfupi walikuwa wanartadi. Wakifanya hivi maana wameritadi, mna kazi ya kuwazuia tena, kuwalinda, kuleta jeshi na kuwalinda, rudini tena kwenye Uislamu. Hayo mambo yamekaririka marati marati, si mara moja wala mara mbili, mpaka ulipokuja kampeni ya kufuta ujinga na kufundisha watu ilmu. Spain ikachukuliwa, na kwa taarifa yenu Uislamu ulikaa Spain miaka 805. Ukisoma historia utaona maendeleo yote katika umma, katika ulimwengu yalianzia huko Spain, huko Andalus. Yani haya maendeleo ya kidunia, wazungu wamesoma huko.
Hiyo sio maudhui yangu, lakini nimeona nilete kwa faida kwamba bila ya kukinga sisi hii manhaji yetu na njia yetu na Uislamu wetu kwa elimu, kazi bure. Kwa sababu katika asbabu za wiqaya, sababu za kuleta kinga tusiingie kwenye hatari ya kupotoka kuiacha njia ya haki, ni lazima elimu ipewe kipaumbele. Na tunaposema elimu hapa, kauli mbiu yetu ni elimu ya kuijua dini, misingi ya dini. Mwingine akwambia elimu ni elimu tu, elimu ni elimu tu, zote ni elimu, kupambanua. Hapana, wewe ushasoma umekuwa engineer, haya tuswalishe sasa, waweza? Umesoma umekuwa daktari, haya hutubu sasa, somesha ilmu sasa, waweza? Naona ni vitu viwili tofauti, fani hizi ziko tofauti. Na inapohimidiwa ilmu, basi huhimidiwa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wanaelezewa watu kwamba wao wanajua dhahiri tu katika maisha ya kidunia, lakini akhira wameghafilika nayo. Wanajua elimu za miamba, elimu za miti, elimu za wanyama, elimu za kibinadamu, elimu, wajua mambo hayo tu, kompyuta, ndege, dhahira min alhayati dunya. Lakini kumjua Allah na akhira hawajui. Sifa nzuri, sifa mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tuijue dini, na hii ndio itayotusaidia sisi kutukinga na upotoshaji mwingi unaotawanywa katika vyombo vya habari mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, kwenye maskani zetu, kwenye vikao vyetu. Kuna upotoshaji mwingi unaoletwa hapo ambao ni hatari, ima kwenye itikadi yako, unaweza kuingia kwenye bid'a au katika shirki. Ni hatari, inaweza kuharibu ibada zako. Ni hatari, inaweza kuharibu akhlaki zako na tabia zako. Ni hatari, inaweza kuvunja umoja wa umma wa Kiislamu. Lakini ukipata kinga ya ilmu na manhaji sahihi biidhnillahi taala, fahamu kuwa usalama uko mbele yako. Bila shaka katika hili tumelielewa kiasi fulani. Nadhani muda huu utakuwa umetosheleza. Pamoja najua kwamba watu wanatamani tuendelee, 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 lakini kipengele hiki chetu tulichonacho katika wakati wa sasa ni hatari ya watu kupotoka kuiacha njia sahihi. Kupotoka katika umoja wa umma, utaingia kwenye hizbia, mambo ya vyama, taasub. Ndio haya mapote pote mengi utayaona. Sisi tunatakiwa tuyalete, sio tuyaunganishe kwamba sote tuwe kitu kimoja. Yaache upotofu wao, yarudi katika kamba moja. Umoja unapatikana kwa nyoyo. Nyoyo zetu zielekee kiitikadi pamoja. Namna ya kuabudu, tuabudu kwa aina moja iliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umoja upatikana hivyo, sio kwamba kila mmoja ashike njia yake, lakini wajua sisi kitu kimoja, sio tuelekea Maka. Si kweli. Umoja huo ni umoja feki. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Wanasema kina nani? Mayahudi. Allah anasema utawadhania wao wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Unavyoamini wewe sivyo anavyoamini huyu kuhusu Allah, unavyoamini wewe na sio anavyoamini huyu kuhusu maswahaba. Unaona sasa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wewe unasema radhiyallahu anhu, mwenzako anasema la'natullahi alayhi. Iko sawa hiyo? Haiko sawa. Kwa hiyo lazima tuzilete nyoyo pamoja kwa ilmu na mauidha iliyo sawa sawa mazuri, na kuwakusanya watu katika manhaji ile, manhaji sahihi, manhaji ya haki, manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, manhaji ya maimamu wakubwa wa Kiislamu, kabla haujapatikana upotoshaji katika umma. Tukirudi katika njia ile kwa itikadi, kifikra, kimawazo, kimeelekeo, kitabia, biidhnillahi alkarim, ushindi uko mbele yetu sisi. Kinyume cha hivyo tutateseka sana katika huu ulimwengu. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Nasalullah al-maula الثبات والهداية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. أحسن الله إليكم. السلام.